Tupatie hekima Bwana ya kujua kuishi haya maisha na kuweza kuwa na ushindi. Tusamehe dhambi zetu Bwana, utakase kila mmoja wetu kwa damu ya mwanakondoo. Ondoa mawazo yasiyofaa, ondoa hatia zetu zote, ondoa uchafu wote katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, hebu na kila mmoja aweze kuwa na manukato ndani yake, maisha yake yawe ni sadaka Bwana ambayo inapendeza mbele zako. Asante Mwenyezi Mungu, tunahimidi jina lako. Kuwa na njia yako Bwana, toa mamlaka yote na hatamu juu ya kila mmoja wetu. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba uzidi kufunua neno lako katika maisha yetu. Uondolee mkono wa ibilisi miongoni mwetu na uweze kutamalaki. Naomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Isaia mlango wa 5. Isaia mlango wa 5, tusome kuanzia mstari wa 20 mpaka 23. Nasema hivi: ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikra zao wenyewe. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara na kumwondolea mwenye haki haki yake. Bwana abariki neno lake. Tunaweza kuketi. Tunasikia Biblia ikisema ya kwamba kuna watu ambao wanasema uovu ni wema na kwamba wema ni uovu. Yaani wanapindua mambo. Na ningetaka kuongea juu ya pambano la mwaminio dhidi ya upotovu. Pambano la mwaminio dhidi ya upotovu. Upotovu ni kitu ambacho kimebadilishwa kutoka hali yake kinaenda hali nyingine. Ikiwa ni kitu kizuri kinabadilishwa sasa kinakuwa kitu kiovu. Kitu kizuri kinabadilishwa kinakuwa kitu kiovu. Na wengine wanataka kuchukua kitu kiovu waweze kusema ya kwamba ni kitu kizuri. Na tunajua ya kwamba hiyo ni kazi ya shetani. Shetani daima huwa anapotosha. Yaani kitu cha asili cha Mungu anapotosha kinakuwa hali nyingine. Mungu tunajua ni mwenye haki. Mungu ndiye uzima wa milele. Mungu ndiye ukamilifu. Mungu ndio kila kitu kizuri. Tunajua mambo hayo, hivyo ndivyo alivyo na hiyo ndio asili yake. Na Mungu anatamani watoto wake waweze kuwa kama yeye. Ndio maana ukisoma Mathayo 5 mstari wa 48, Biblia inasema ya kwamba iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mapenzi ya Mungu ni kila muaminio aweze kuwa kama Baba yetu. Ndio sababu tuna ujumbe siku ya leo, kimo cha mtu mkamilifu. Ni kimo cha mtu mkamilifu ndani ya Kristo Yesu. Yaani kila muaminio aweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anasema mahali pengine ya kwamba ingawa utu wetu wa nje, na hiyo ni kusema mwili unachakaa kila wakati, na hizo ni changamoto za mwili, ni kuzeeka na kudhoofika na ule ubora wa afya unazidi kuondoka. Anasema ingawa tuna shida hiyo, utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila wakati kufanana na Yesu Kristo, kufanana na muumba wetu. Kwa hivyo Mungu anatamani watoto wake wawe kama yeye, wawe na uzima wa milele, wawe na utimilifu, wawe na imani kamilifu, wawe na kila kitu Mungu alicho nacho. Wakati Mungu anakujaza kwa Roho Mtakatifu, ujue ya kwamba ni uzima wa Mungu unaingia ndani yako. Uzima wa Mungu unaingia ndani yako, unaungana na nafsi yako. Ni Mungu anakupatia uzima wake ili akuwezeshe uweze kuwa kama yeye. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba kile ambacho kimezaliwa na mwili ni mwili, lakini kile ambacho kinazaliwa na roho ni roho.
Mungu anataka watoto wake waweze kuwa wakamilifu, na ameandaa njia vile ambavyo watakamilika. Shetani naye ni kinyume cha hayo. Kama vile tumesema Mungu ni uzima, Mungu ni ukamilifu, Mungu ni wema wote. Shetani ni kinyume cha hayo. Shetani ni mauti, shetani ni uongo, ni upotovu. Mambo hayo yote ambayo ni kinyume na Mungu na ambayo ni kinyume na uzima wa milele, mambo hayo ni shetani na jeshi lake. Na Mungu kila wakati ili asaidie watoto wake katika hii dunia, kwa sababu hii dunia kama vile tumesema kila wakati ni uwanja wa vita, Mungu anawapatia watoto wake anawapatia watoto wake neno. Anawapatia watoto wake neno kila kizazi, neno hilo liweze kuwafanya wenye haki kama vile alivyo mwenye haki. Neno liwapatie uzima kama vile yeye alivyo uzima. Neno liwasaidie waaminio katika kila kizazi kudhihirisha mapenzi ya Mungu, kwa sababu nabii anasema mbegu ya Mungu ni wale wanadhihirisha mapenzi ya Mungu katika kila kizazi. Na hiyo ni kusema hivi, katika kila kizazi Mungu ana sehemu ya neno aliyotenga kwa ajili ya hicho kizazi. Sasa katika hicho kizazi anaita watoto wake na wanaitika, lakini anawapatia nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uwezo, ni nguvu. Wanahuishwa ili waweze kudhihirisha neno hilo katika maisha yao. Na hasa hilo ndilo thibitisho ya kwamba mwaminio amejazwa kwa Roho Mtakatifu. Si kwa sababu alirukaruka ama akaanguka ama akaonekana na miasho. Thibitisho la mtu kupata Roho Mtakatifu ni wakati neno ambalo Mungu ametenga kwa ajili ya kizazi hicho linaishi lenyewe na kudhihirisha katika maisha ya huyo mwaminio. Maana huwezi kudhihirisha neno pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye uweza, na yeye ndiye anahuisha mwaminio, anahuisha neno ndani yako, neno linaanza kujidhihirisha lenyewe katika maisha ya mwaminio. Nabii anasema hiyo ndiyo ishara umejazwa kwa Roho Mtakatifu, si kwa sababu unaonesha karama yoyote. Hakuna karama hata moja ya Roho Mtakatifu unaweza kuonesha na useme ya kwamba ni thibitisho la Roho Mtakatifu. Hakuna, kwa sababu shetani anaweza kuiga karama. Na si hivyo tu, upako unaweza kuangukia watu ulete karama, lakini wale watu hawajazaliwa, na unakuwa ni udanganyifu. Ni Mathayo 24:24. Lakini shetani hawezi kuiga uzima wa neno. Roho Mtakatifu anashuka kwenye nafsi ya mwaminio, anafanya neno la ahadi kuwa hai, linaanza kuishi lenyewe. Vile Paulo anasema ya kwamba siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yako yangu. Hilo haliwezi kuigwa, shetani hawezi kuiga jambo hilo. Lazima pawe na jambo halisi limetendeka katika maisha ya mwaminio. Sasa Mungu anapowapatia watoto wake neno katika kizazi, neno hilo linawafanya wawe na uzima wa milele. Uzima wa Mungu unaingia ndani yao. Neno hilo linawafanya waweze kuwa watu wenye haki, watu wasio na dhambi wakisimama mbele ya Mungu. Neno hilo linawasaidia kudhihirisha mapenzi ya Mungu ya hicho kizazi, na hakuna mtu anaweza kuiga ule uzima. Ndio sababu unaona siku ya leo wakati Mungu anafunua neno katika mwaminio, mwingine hawezi kuiga ule uzima ukiwa ndani ya yule mwaminio. Yeye amejitwalia jambo hilo, limekuwa ni fungu lake, na hakuna mtu anaweza kuiga jambo hilo. Nabii anasema shetani anaweza kuiga mambo mengi, lakini hapa kuna kitu ambacho hawezi kuiga. Anasema Wapentekoste waliweza kuiga mambo mengi ya huduma yake, mvuto katika mvuto wa kwanza na wa pili, lakini hapa anasema ya kwamba mvuto wa tatu hawana uwezo wa kuiga, kwa sababu hapa ni Mungu akileta uzima wake katika mwaminio, na ule uzima ukiingia katika mwaminio unaanza kuishi wenyewe, wala mtu hawezi kuiga kitu ambacho hana. Hawezi kuiga kitu ambacho hana. Kwa hivyo neno likiletwa katika kizazi ni kusaidia watoto wa Mungu wadhihirishe mapenzi ya Mungu ya hicho kizazi, waweze kuwa wenye haki, waweze kushinda uovu wa hicho kizazi. Kwa sababu unajua, ili Mungu akubali shetani awepo ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonesha uwezo ulio ndani yake wa kukomboa. Inaitwa sheria ya kulinganisha mambo yaliyo kinyume, the law of contrast. Nabii anasema hatuwezi kumdhamini mwanamke mzuri kama hatujaona yule mbaya. Anasema huwezi kufurahia nuru kama hujaona giza. Na hivyo ili tuweze kufurahia mambo mazuri ni kwa sababu tumeshaona uovu pale. Na wakati Mungu anakuleta katika kizazi hiki, anakuleta akijua giza limejaa katika ulimwengu, na anakuleta hapa uweze kuwa nuru katika dunia iliyojaa giza.
Angalia vile Mungu anafanya mambo hayo. Anasema wakati Mariamu alikuwa duniani akiishi kule Nazareth, Nazareth ndio mji ambao ulikuwa unaongoza kwa ukahaba katika ulimwengu, na anaweka bikira hapo, mahali ambapo wangesema ya kwamba hapa haiwezekani msichana yeyote kuwa bikira, huu ni mji wa ukahaba, kwa hiyo hapa haiwezekani kwa vyovyote msichana aweze kuwa bikira. Na Mungu anaweka bikira hapo kwa sababu ya hiyo sheria inaitwa law of contrast, ya kulinganisha. Na Mungu anamweka bikira pale kuonesha ya kwamba inawezekana. Inawezekana katika hali kama hizi kupatikana mtu ambaye ni kinyume na yale mazingira. Na hii ni Laodikia, imejaa uovu. Na pia anasema uovu wa kila kizazi umemiminwa katika kizazi hiki. Uovu wa Sodoma na wakati wa Nuhu na wakati wa Yezebeli na wale watu walikuwa wanaua manabii na Wanikolai, uovu wa kila kizazi katika Agano la Kale na Agano Jipya umewekwa hapa siku ya leo, na Mungu anajua hivyo, na anajua kwamba nguvu za shetani zimeimarika sana, mpaka nabii anasema inakuwa vigumu sana kupigana na nguvu za shetani siku ya leo. Na Mungu katika hekima yake akaona ya kwamba wewe ukiwa ni mmoja wa askari wake unatakiwa kuishi katika kizazi hiki, na hajakuleta hapa ili uweze kushindwa, ili Mungu sasa aanze kucheka ya kwamba wameshindwa. Mungu hajafanya jambo hilo. Mungu amekuleta hapa uweze kuwa mshindi na uweze kuwa shahidi wake, na kwa sababu huwezi kushinda kivyako, Mungu alijua vile atakuhami ili uweze kushinda. Akafunua neno lote, akaleta upako wa tai ili tuweze kuona uongo wa Ibilisi na kwenda juu yake. Akaleta neno likupatia imani kamilifu, kwa sababu maandiko yanasema imani ndiyo inashinda ulimwengu. Faith is our victory. Faith overcomes the world. Mungu akafanya hivyo kwa sababu ya hekima yake. Tunajipata katika hii hali. Nabii anasema hii ni Edeni ya shetani. Mungu alitumia miaka 6,000 kutengeneza Edeni yake kamilifu, na wakati shetani aliipotosha, ametumia miaka 6,000 kutengeneza Edeni yake ambayo sasa inafikia kilele, mahali ambapo shetani ataingia katika mwili wa binadamu, yule nabii wa uongo aweze kuabudiwa na watu wake, wale ambao majina hayamo kwenye kitabu cha uzima. Tunafika kilele chake. Tuko ndani ya Edeni ya shetani, lakini sisi si wa hii Edeni ya shetani. Ndio sababu Yesu alisema ya kwamba japo tuko katika ulimwengu, lakini sisi si wa ulimwengu. We are in the world but not of the world. Na sababu ya Mungu akulete hapa ni uweze kuwa mshindi katika kizazi kiovu. Brother, you are not here to be defeated. Dada, hauko hapa ili uweze kushindwa, uko hapa ili uweze kushinda. Ndio maana unaona hata katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, wakati vita vinatokea mbinguni na shetani anatolewa kule, anashindwa vita, anakuja huku, inasemekana ole wao walio hapa duniani, kwa sababu shetani amekuja na ghadhabu nyingi, akiujua ya kwamba wakati wake mfupi. Lakini hapo chini inasema na wale ambao walimshinda, walimshinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwanakondoo. Unajua huwezi kuwa na ushuhuda kama huna neno. Ili uweze kuwa na ushuhuda ni kwa sababu una neno, kwa sababu neno la Mungu ndilo linatakiwa kuwa ushuhuda wako. Sio kama vile madhehebu huwa nasema acha nishuhudie jioni ya leo, haleluya, nimeokoka, Bwana ni mwema, sioni kama nitarudi nyuma. Si upuzi kama huo. Huo si ushuhuda. That is a ritual. Hiyo ni desturi ambayo wamezoea. Ushuhuda ni mtu ambaye kwanza ana neno ndani yake. Angalia Petro wakati ambapo walikuwa wanatishwa wasihubiri kwa jina la Yesu Kristo. Petro akawaambia hivi, hata ninyi hukumuni kama tunafaa kuwasikiza nini ama kumtii Mungu, kwa sababu hatuwezi kunyamaza kuhusu kile ambacho tumeona na kusikia. Ni nini walikuwa wameona? Ni neno limefunuliwa ndani yao, ni neno limetimizwa ndani yao ambalo manabii walikuwa wametabiri. Manabii walisema vile Roho Mtakatifu atamiminwa, na huyo Roho Mtakatifu akamiminwa juu ya kanisa. Na sasa mitume walikuwa na hilo neno ndani yao, na huo ndio ushuhuda wakati neno la ahadi linafanywa hai. Sasa wale ambao wanamshinda shetani ni watu walio na neno la Mungu katika kile kizazi. Neno limefanywa hai, na kwa neno hilo wanamshinda shetani. Na hapo pengine inasema ya kwamba wakamshinda kwa damu. Na unajua damu, tukisema ya kwamba tuna damu ya Yesu Kristo, tunaongea juu ya uhai wa damu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio, basi shetani hawezi kushinda yule mwaminio. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu, sehemu ya Mungu, sehemu ya nguzo ya moto, na ubora ni ule ule. Nabii anasema Yesu alikuwa ni bahari yote, Lakini sisi ni kijiko kimoja kimetolewa kwenye bahari, kimejazwa. Anasema kiwango sio kile, lakini ubora ni yule ule, kwa sababu ni roho yule yule ile tunapokea kwa kipimo. Na Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu katika mwili, alikuwa na roho bila kipimo. Kwa hivyo wakamshinda kwa ushuhuda wao, ni kusema walikuwa na neno na damu ya mwanakondoo. Shetani kazi yake na jukumu lake lote na mission yake na lengo lake ni kupotosha ufalme wa Mungu, ni kupotosha kazi ya Mungu. Ndio sababu tumesoma hapa katika Isaia, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza. Watiao giza badala ya nuru. Kama neno limeletwa, unaona watu wanataka kuleta kanuni za imani, na mahali kanuni za imani zipo wanataka kuambia watu hiyo ndio nuru. Ni shetani anafanya hivyo, anaingia katika watu ili waweze kuleta upotovu. Na vile shetani anafanya siku ya leo, hajabadilisha ile nia alikuwa nayo wakati alikuwa mbinguni. Manake kule mbinguni alitamani aabudiwe kama Mungu, alitamani jambo hilo, na ndio sababu alianza uchochezi, anaenda kwa malaika akiwaonesha ya kwamba Mungu ni dikteta, Mungu anajitakia makuu, Mungu si mwenye haki, hataki tushiriki ufalme naye. Ibilisi alikuwa ni mtu aina hiyo, na ndio sababu vita vikatokea na shetani akatolewa kule mbinguni, na nafasi yake Biblia inasema haikupatikana tena kule mbinguni, akatolewa kule. Na wakati alitolewa kule, alikuja na nia hiyo hiyo, hakubadilika kwa njia yoyote. Ndio maana unamuona kule Eden akidanganya Hawa ili aweze kuleta binadamu akiamini uongo wake, aipotoshe ile kweli, aweze kuwaleta chini ya mamlaka yake, aweze kuwa mfalme juu ya watu, kwa sababu ni kile ambacho alikuwa anatamani akiwa kule mbinguni. Ndio maana unasikia nabii huwa anasema hata kifo hakibadilishi mtu. Mtu akitoka eneo hili la wanadamu na aende eneo la sita ama eneo la tano, hajabadilika. Ni mtu yule yule. Kile ambacho kimebadilika ni eneo la kuishi. Makazi yamebadilika, lakini desturi yake, tabia yake haikubadilika. Kwa hivyo hili wazo la Katoliki ya kwamba unaweza kufa, lakini kwa sababu huko mwenye haki kabisa umeenda kuzimu, kuna sherehe unaweza kufanyiwa, ama tuseme sio sherehe, lakini kuna sadaka inaweza kutolewa ikutoe kuzimu, kwanza uingie ahera, purgatory, mahali unateswa kidogo, na pia na baadaye sadaka nyingine ikatolewa, sasa utoke ahera uingie mbinguni. Huo ni uongo wa shetani. Hakuna jambo kama hilo. Vile mtu anakufa hivyo ndivyo anavyosalia katika mauti, ama katika dimension ya kiroho. Hawezi kubadilika akawa kitu ambacho hakuwa. Vile alivyoondoka atasalia namna hiyo. Mwaminiwa akiondoka katika haya maisha na aende eneo la sita, sixth dimension, akiwa na Roho Mtakatifu, akiwa ng'ambo ile angali amejazwa na Roho Mtakatifu, akiwa katika mwili wake wa neno, na angali anaabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu alizaliwa mara ya pili akiwa hapa, na kweli ni neno na roho ni Mungu. Alikuwa anaabudu Mungu katika roho na kweli hapa, na akiwa kule anaabudu Mungu katika roho na kweli. Ni vile tu amebadilisha makazi. Na mtu akitoka hapa na aende kuzimu, hawezi kuwa kingine, anakuwa nafsi iliyopotea. Vile alitoka hapa na vile hakuamini Mungu, akienda kuzimu hawezi kuamini Mungu, na wala hakuna nafasi ya kwamba anaweza kuokolewa tena. Hata maandiko wakati yanatuambia Yesu Kristo alishuka akaenda akapata wale ambao walikataa neno na wakati wa uvumilivu wa Mungu katika siku za Nuhu, sio wapate nafasi ya kuokoka, lakini ni kuwashuhudia kwamba walipokataa Nuhu ni Kristo alikataa, maana yeye ndiye alikuwa ametuma Nuhu. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuokolewa tena. Kile ambacho anasubiri siku ya mwisho ni maangamizi, ni hukumu na baadaye maangamizi. Shetani lengo lake lote ni kupotosha kazi ya Mungu, perverting the works of God, perverting righteousness. Ndio sababu nasikia kwa mfano LGBT, mashoga, wasagaji, wale wanafanyiwa operation ili abadilishe jinsia. Kama alikuwa wale wengi ni wale ambao walikuwa wanaume, sasa wanataka kuwa wanawake. Jambo hilo lote limeletwa na shetani kwa kusudi la kupotosha ndoa, kwa sababu ndoa ilianzishwa na Mungu. Sasa shetani hangetaka ndoa iendelee kwa njia ya haki, angetaka kupotosha.
alete mambo ya mashoga na wasagaji na wale ambao wamefanyiwa operation ili wabadilishe jinsia. Tunajua ni shetani akipigana na taasisi ya ndoa. This is Satan attacking the marriage institution. Kwa sababu kazi yake ni kupingana na kila kitu ambacho Mungu ameanzisha ama ametenda ama amesema. Ndio sababu unaona wakati Mungu aliambia Adam na Hawa wasile kutoka kwa mti wa kujua mema na mabaya, na huo mti ulikuwa ni Ibilisi mwenyewe. Alipokuja alisema hiyo sio kweli, lakini ukweli ni huu, mtakuwa kama Mungu, mtafunguka macho, kitu ambacho Mungu hakusema. Na hiyo inakuonesha ya kwamba ukichukua kitu ambacho si neno unaingia kwenye mauti. Manake wakati Adam na Hawa waliamini maneno hayo, kile ambacho kilifuata ni mauti ya kiroho, ya kimwili na shida zote za wanadamu, hata shida ambazo tuko nazo siku ya leo. Ndio maana unasikia wengine hapa wanakohoa asubuhi ya leo, lakini kutoka mwanzo haikuwa hivyo. Kuna wakati haungekuwa unakohoa kwa sababu hakuna maradhi wakati ule, lakini baada ya mwanadamu kuanguka, shida zote zikaingia zikaanza kumfuata. Kazi ya shetani ni kupotosha, perversion. Mungu akisema hivi, shetani anapindua, analeta jambo lingine, anapindua, analeta jambo lingine. Kuna mtu mmoja mahali ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, na alikuwa anatoa nguo na kukimbia kila wakati. Na wakati alienda akawekwa huru, akaulizwa ni nini ilikuwa inakufanya ukimbie kila wakati, unakaa unakimbia? Akasema kuna kitu kilikuwa kinamwambia tu nikimbie. Na alafu anasema wakati alikuwa amepagawa, alikuwa anaona watu wakitembea kule barabarani wakiwa upside down, miguu juu, kichwa chini. Hivyo ndivyo alikuwa anaona watu, kwa sababu amepotoshwa katika nia yake, hawezi kuona kwa njia sawa sawa. Pepo anamfanya aone watu wakiwa upside down, miguu juu, kichwa chini. Shetani kazi yake ni kupotosha ili kusiwe na kitu chenye haki na kusiwe na kitu straight. Ndio sababu ameleta LGBT. Na wengine wanataka kudai walizaliwa hivyo, hawawezi kujisaidia. Hakuna mtu alizaliwa akiwa shoga. Shoga ni kitu ambacho ana adopt baadaye katika maisha yake. Naona? Na ni mapepo ambayo yalikuwa kule Sodoma, na haya mambo wasipotubu, mwishowe tunajua anaenda kuzimu na katika ziwa la moto. Mambo hayo. Mwingine alizaliwa akiwa mwanaume, lakini sasa anataka kuwa mwanamke, kwa hivyo anafanywa operation afanywe mwanamke. Mambo cosmetic tu, lakini ni shetani anaongoza, kwa sababu huwezi kubadilisha kile Mungu amefanya, lakini ni kupotosha, wanapotosha. Ni shetani akifanya mambo hivi hayo kwa sababu anapingana na taasisi ya ndoa. Shetani badala ya watu waamini neno la Mungu na waokolewe, waweze kuwa na furaha ya wokovu, amepotosha, ameleta anasa za kila aina. Ndio sababu Biblia inasema katika Timotheo kitabu cha pili na mlango wa 3, wakati wa mwisho utakuwa ni wakati wa hatari. Maandiko yanaeleza ni watu wa aina gani watakuwa wanaishi katika dunia. Watu wakali, wasiopenda suluhu, watu wenye majivuno, watu wenye kiburi. Na Biblia inasema ya kwamba wapendao fedha, na kisha inasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Pleasure seekers. Ndio sababu ukienda kwa beach kule pwani unaona watu wamejaa kule wakiwa nusu uchi kwa sababu ya kupenda anasa. Jana tumepitia mahali jioni, kaona klabu imejaa ya pombe, magari yameegeshwa hapo nje na wanayudhi wamejaa hapo kwa mamia kwa sababu wanatafuta anasa. Ni kizazi hicho. Angalia mpira, soka. Na unajua mpira wa mguu sio kitu kingine, ni ngozi ya mnyama lakini hewa imewekwa ndani. Nabii anasema ikiwa mpira ndio Mungu wako, kile unaabudu pale ni ngozi ya mnyama iliyo na hewa mle ndani. Lakini watu siku ya leo wamelewa. Na wengine kule Uingereza huwa wanasema hivi, wakienda kwenye viwanja vya soka, wanasema football is our new god. Wanasema soka ndiye Mungu wetu mpya. Kwa sababu ni kizazi cha kutafuta anasa, kitu cha kufurahisha maisha. Na pia anasema Mungu alikuleta hapa duniani ukiwa na kiu. You came here with a thirst. Na anasema hicho kiu huwezi kuridhisha kwa mambo ya ulimwengu. Ili uweze kuridhisha kiu hicho, lazima siku moja ukutane na Mungu, na Mungu akupatie fungu la kuridhisha.
God has to give you the satisfying portion. Na anasema usijaribu kupotosha kiu hicho kwa kunywa pombe ama kwenda kwa anasa ama vitu vingine vya kufurahisha mwili. Huwezi kuridhisha kiu hicho, maana ukijaribu kufanya hivyo ni shetani anapotosha. It is perversion by Satan. Unaona, Mungu alikupatia kiu ili kwa kiu hicho umtafute, na Biblia inasema ya kwamba ukitafuta Mungu atapatikana. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema ni heri wale ambao wana njaa na kiu kwa ajili ya mambo ya haki, maana Mungu atawajaza, Mungu atawaridhisha. Mungu alikuweka kiu. Hivi sasa uko na kiu, unatamani Roho Mtakatifu, unatamani kujazwa tena, unatamani ufunuo wa neno. Ni kwa sababu Mungu ameandaa mambo hayo kwa ajili yako. Lakini huwezi kuchukua kiu hicho upeleke kwa mambo ya ulimwengu ili uweze kupata kuridhika. Kunywa pombe, kuendea anasa, mambo ya kufurahisha mwili hayawezi kuridhisha kiu ambacho Mungu ameweka ndani yako na ndani yangu. Lazima ukutane na kitu ambacho Mungu amekuwekea. Anasema hivi, kabla ya Mungu kuwa na mti ambao unaweza kuwa, alikuwa na ardhi kwanza, ili mti ukiletwa uweze kupata mahali pa kukua. Anasema kabla ya wewe kuwa na kiu kwa ajili ya mambo ya haki, Mungu alikuwa na fungu la kuridhisha. He already had the satisfying portion before you had the thirst. Ili wakati utamtafuta kwa kiu chako hicho, Mungu aweze kuitika, aweze kukuridhisha. Sasa unaona shetani badala ya kuacha watu wafurahie wokovu na waweze kuwa na furaha ya wokovu, kwa sababu hakuna kitu kinafurahisha moyo wa mwaminio kama kuokolewa na kuwa na amani na kuwa na roho wa Mungu. Hicho ndicho kinafurahisha mwaminio. Lakini shetani analeta upotovu, analeta anasa katika ulimwengu, ulevi, analeta mambo ya uzinzi, analeta mambo ya soka, analeta mambo ya muziki wa kilimwengu, mambo kama hayo, ili watu waweze kufurahia mambo hayo, na hayo hayawezi kuridhisha. Wakati mtu anakufa na alikuwa mwenye dhambi, wakati huo wa kufa, kwa sababu yuko peke yake na pazia imeanza kuondolewa, anaona mahali anaingia, hapo anajua ya kwamba amepoteza maisha yake. Na wengi wanapiga nduru na wanaita Mungu ambaye hawakumwamini wakati ule, walikuwa wamezama kwenye anasa. Inakuwa ni kazi ya bure. Shetani analeta anasa, shetani ameleta theolojia siku ya leo. Na theolojia ni upotovu, it is perversion, kwa sababu ni kitu ambacho kinataka kugeuza injili ya Bwana Yesu Kristo iwekwe tafsiri ambayo Mungu hakukusudia. Wakati shetani alikuja kwa Hawa, alikuja na theolojia, kwa sababu kwanza alinukulu neno ambalo limenenwa katika kile kizazi. Manake alimuuliza Hawa, Mungu kweli amesema hivi? Kwa hivyo alikuwa na wazo ya kwamba kuna kitu kimetamkwa, lakini akapotosha ule ukweli. Kuna maandiko yanasema hivi katika Warumi mlango wa kwanza, turning the truth of God into a lie, kupotosha ukweli wa Mungu uweze kuwa uongo. Na hivyo ndivyo shetani alifanya. Na theolojia ni upotovu, kwa sababu theolojia ni kama Kaini ambaye nabii anasema shida ya Kaini ilikuwa ni kuinua mawazo yake dhidi ya neno la Mungu. Hakupata ufunuo wa mwanakondoo, lakini akaona hata hivyo, kwa sababu mimi ninataka kuabudu, najua kila kilicho na nafsi lazima kiabudu. Tofauti ya Kaini na yule joka ambaye alikuwa babake Kaini kimwili, joka hakuwa anaabudu Mungu kwa sababu ni mnyama, na mnyama hana nafsi, na nafsi ndio inaabudu. Lakini Kaini alikuwa ni mwanadamu, kwa sababu japo alikuwa na chembechembe za mnyama nusu katika mwili wake, kwa vile alikuwa na nafsi, alikuwa mwanadamu, na Kaini alikuwa anaabudu, lakini yule joka hakuwa anaabudu. Ndio sababu unasikia nabii akisema Kaini kimwili alikuwa amechukua tabia za yule mnyama kimwili, lakini kiroho alikuwa amechukua tabia za shetani, kuonesha kiroho alikuwa ni mtoto wa shetani. Ndio sababu unaona akiua, na shetani ni muuaji kutoka mwanzo, maandiko yanasema hivyo. Kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Ibilisi, ndio sababu katika nafsi unaona characteristics, tabia za shetani katika maisha yake. Unaona wivu, unaona mauaji, unaona uongo, unaona ujanja. Mambo hayo ni mambo ya shetani. Amechukua tabia ya mzazi wake. Na Kaini shida yake ilikuwa kuinua mawazo yake juu ya neno la Mungu. Yeye hakuanza na ufunuo wa mwanakondoo kama Abel, lakini alianza na mawazo, akahoji ya kwamba mimi ninaamini Mungu anapenda urembo, kwa hiyo kile nitafanya nitarembesha madhabahu, na Mungu atapendezwa na hilo jambo, na bila shaka akija hapa atapokea hii sadaka. Na nabii anasema hamuoni huo mkondo wa Kaini ukiendelea. Vile madhehebu siku ya leo wanarembesha makanisa, yamejengwa na marble na red carpet na kila kitu, lakini hakuna ufunuo na hakuna Mungu. Hata wengine siku hizi ninaona pale mbele wanachora, wanaweka kitu kama matunda. Ninaona mandizi yamewekwa pale kwa pulpit, hata kama ni ya plastic. Na ninaona ni madhabahu ya Kaini kwa sababu anarudisha vyakula kwenye madhabahu. Anasema ni yule mkondo wa Kaini ukiendelea. Mambo haya yanafanywa na wanatumia pesa nyingi sana kufanya hayo, ila hakuna ufunuo wa neno. Ni heri ndugu usiwe na mahali pazuri pa kuabudia, lakini uweze kuwa na ufunuo wa neno. Kwa sababu mahali pa kuabudia hapana maana, kile kina maana ni uhusiano wako na Mungu. Hicho ndicho kitu cha maana sana. Sasa theolojia ni upotovu, na ni shetani anainua mawazo yake na tafsiri yake ya neno la Mungu dhidi ya ufunuo wa neno. Nabii anasema kanisa la kilimwengu kile anajivunia ni theolojia, lakini anasema kundi dogo la Bwana Yesu Kristo linatembea kwa ufunuo. She walks, the bride walks by revelation. Sio mambo ya theolojia. Ni shetani akileta perversion ili watu waamini uongo waangamizwe. Neno inasema hivi katika Wathesalonike ya kwamba watu wakikosa kuipenda ile kweli, basi Mungu anaachilia jambo lililo na nguvu sana liweze kushuka juu yao na kuwadanganya wapotee, maana hawakuipenda ile kweli. Na kweli siku ya leo, the truth in this hour is a message of this hour. Ni ujumbe wa siku ya leo. Huo ndio ukweli siku ya leo. Na imefika mahali mambo hayo ninaongea juu yake, mambo ya mashoga, mambo ya upotovu. Imefika mahali sasa sheria zimeanza kutungwa katika ulimwengu, ya kwamba mtu yeyote akiongea dhidi ya mambo hayo ana hatia na anashikwa na kusimamishwa mahakamani. They are criminalizing. Wanasema ni hatia wewe kukosoa hayo mambo ambayo ni kinyume na neno. Si unajua hiyo ni kawaida ya shetani. Shetani akitaka kushika watu wasio na hatia, anabuni sheria. Ni kama wakati wa Daniel. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa analenga, walisema wakabuni sheria, wakaafikiana. Wamekuwa na wivu. Wanasema huyu Myahudi alitoka kwao na sasa anatutawala, ana mamlaka sana katika hii nchi. Sasa lazima tutafute vile tutamleta chini. Kwa hivyo wakabuni sheria ambayo ilikuwa inamlenga Daniel peke yake, lakini inaletwa kwa njia ya ujanja kana kwamba sasa inalenga watu wote, ya kusema hakuna kuabudu Mungu mwingine kwa mwezi mmoja, na mtu akiabudu sasa ameasi sheria ya nchi. Yule ambaye alikuwa analengwa ni Daniel, lakini hawangesema hivyo kwa sababu hiyo wangeonekana too much. Lazima wajifiche, waseme ni wale wataabudu Mungu mwingine kwa mwezi mmoja, katika huo mwezi hao watashikwa, lakini wanajua yule mtu alikuwa hivyo ni Daniel. Sasa sheria inabuniwa ikilenga mtu fulani kwa sababu yeye ndiye analengwa, lakini sasa wanasema ni sheria ya nchi. Na siku ya leo wanaenda wakitunga sheria kila mahali katika ulimwengu. Ukiongea kinyume na mashoga na wasagaji, ukiongea kinyume nao una hatia. Una hatia, umedhulumu haki za raia wengine, kwa hiyo unashikwa na unasimama mahakamani. Kuna dada moja alikuwa ananiambia, alikuwa anaishi Uingereza, akaniambia ukienda baadhi ya nchi zingine kama Sweden kwa mfano, na usimame barabarani unaanza kuhubiri na uongee dhidi ya mambo ya Sodoma, unashikwa mara moja. Unashikwa mara moja kwa sababu wewe ni mhalifu. Mhalifu, mtu anaitwa mhalifu ambaye anaongea mambo ya haki kule barabarani. Ni shetani amepindua uongo uweze kuwa ukweli na ukweli uweze kuwa uongo. Na sasa ukiongea dhidi ya dhambi kama hiyo, sasa inasemekana ya kwamba wewe una hatia na unashikwa. Criminalizing that. Unaona jambo hilo? Ni Ibilisi anafanya hivyo. Na wakati wa Obama, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme wa Sodoma, kama vile nimekuambia siku nyingi, aliweza kueneza huo uovu kila mahali katika ulimwengu. Alieneza huo uovu kila mahali katika ulimwengu na kufungua milango. Na siku ya leo hata katika ujumbe tuna upotovu, hata ndani ya ujumbe. Katika sako ama mviringo wale wanaamini ujumbe, kuna upotovu kwa sababu shetani aliingia mle ndani ya framework. Lakini shetani hakuzaliwa mara ya pili. Shetani hana Roho Mtakatifu. Najua watu kuitwa message believers, yani waamini wa ujumbe kwa ujumla, sio kusema hao watu ni biharusi. Lakini biharusi yuko miongoni mwa hao watu.
Na ili mtu aweze kuwa biharusi, lazima aende zaidi ya kuitwa mwaminiwa wa ujumbe, azaliwe mara ya pili, aweze kuwekwa katika mwili wa Yesu Kristo wa siri, the mystical body of Jesus Christ. Unajua kanisa la Mungu aliye hai sio kujiunga na sio kuzalimiwa na pasta ama wazee wa kanisa. Kanisa la Mungu aliye hai tunazaliwa kwa roho mmoja, tunanyweshwa roho moja. Paulo anasema tunaingia ndani ya mwili mmoja, na hapo hakuna nafiki anaweza kuingia. Hapo wale wanaingia ni wateule peke yao. Shetani hawezi kuingia pale, hakuna pepo anaweza kuingia pale. Lakini miongoni mwa wale ambao wanaamini ujumbe, shetani amepenya chini ya kuta za ujumbe na akaingia mle ndani, na sasa analeta upotovu ili aweze kuweka watu wa ujumbe chini ya mamlaka yake. Nilikuambia siku nyingine, shetani akitaka kutawala mtu, akileta uongo, ukiamini uongo, sasa hata anaweza kukushtaki mbele ya Mungu, aseme hata mambo yangu aliamini, sasa mbona unasema asiwe chini yangu na aliamini mambo yangu? Ni shetani, the accuser of the brethren, mshtaki wa ndugu zetu. Unaona? Sasa ndio sababu unaona siku ya leo analeta watu wanajiita wajumbe wa nane, eighth messenger, na ni wengi, kila mtu anajiita mjumbe wa nane. Na unajua hakuna jambo kama hilo katika maandiko. Na kila mjumbe wa nane ana mafundisho yake ya uongo na ana wafuasi wake ambao wanamfuata. Perversion ni shetani akipotosha ukweli ili watu waweze kuangamizwa. Shetani anakuja anafanya watu wengine waone ya kwamba wakati William Branham alihubiri ujumbe wa ndoa na talaka, alikuwa anafungua mlango ili wandugu waweze kuoa wake wengi, na pepo wanafuata jambo hilo. Kwa hivyo ndugu kila mwaka anaweza kuongeza mke. Kila wakati akiona msichana mrembo anasema hata yule watakuwa wangu. Maisha kama ya mnyama. That's just like an animal. Unaona? Ni shetani akileta upotovu, akishika neno la Mungu vibaya, akishika neno la Mungu na kulitafsiri vibaya, vile alifanya katika shamba la Edeni, kwa sababu shetani ni yule yule. Tunaweza kuona njia zake potovu, na vile ambavyo alipotosha neno wakati wa Hawa kule katika bustani, ndivyo anafanya siku ya leo. Unasikia shetani analeta katika ujumbe kusema mtu ana nafsi mbili, nafsi moja inaokolewa na nyingine inaangamizwa. Na mnajua hicho ni kinyume na neno. Huwezi kuwa na nafsi mbili. You cannot have two souls. You have one soul. Na hiyo nafsi moja wakati ulizaliwa ilikuja kama imekaliwa na dhambi, ilikuja kama imekandamizwa. Ndio sababu unasikia nabii akiongea juu ya mzizi wa dhambi, anaongea juu ya nyoka, mambo kama hayo. Na ndio sababu unahitaji kuzaliwa mara ya pili, na hiyo ni kusema hiyo nature ama asili ya ulimwengu ambayo ilikalia nafsi yako iweze kuondolewa, na kisha Roho Mtakatifu aungane na hiyo nafsi, uzaliwe mara ya pili, uweze kuwa kiumbe kipya, lakini sio nafsi mbili. Mambo haya ambayo yanaletwa ya upotovu ni kufanya waaminio wasifikie ahadi yao. It is to keep you from the promise of God. Vile Balaam alitokea wakati hawa watu wanaenda kuingia katika nchi ya ahadi. Na Balaam hakutokea kule mwanzo katika safari ya kutoka, alitokea pale mwishoni kabla tu ya hawa watu kuingia katika ile nchi ili wasifikie ile ahadi. Na akaleta upotovu katika ile convention yake alitengeneza, kaita Israeli, wa Midiani na wa Moabu, kaleta ibada ya sanamu na uzinzi, na watu 23,000 waliangamia. Waliangamia kimwili na majina yakaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Nabii anasema hawakusamehewa. Maana kwanza walikuwa wamesikia nabii wa kweli, na baada ya kusikia nabii wa kweli wakasikiza nabii wa uongo. Sasa kwa vile walianza na nuru na sasa wamesikiza uongo, hakuna msamaha. Vile Mungu ametupatia ujumbe siku ya leo, na watu wengine wanaacha ujumbe, wanaona, wanasema tumeona si kweli, hawawezi kusamehewa. Mtu akiacha na atoke kabisa na anaanza kukufuru, mambo yake yameisha. Kuna watu ambao wanaleta emotion na wanataka kusema emotion ndio Roho Mtakatifu. Watu wawe na sarakasi na vituko, watu wasipoanguka katika kanisa hawana Roho Mtakatifu, wanaleta emotion. Na hizo emotion ama miasho na misisimuko wanaita hayo Roho Mtakatifu. Waaminiwa wanadanganyika wako na Roho kwa sababu wamejaa mambo hayo. Roho Mtakatifu sio emotion, ni zaidi ya hivyo. Ni uzima wa Mungu ukihuisha neno la kizazi chako. Na kama wengine hawataenda upande wa emotion, wanaenda upande wa kiakili. Watu ambao wananukuu sana ujumbe, lakini wanasema hakuna tukio la kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanakuwa ni wasomi, ni waheshimiwa, ni wangwana na hawana uzima, wamekauka. Ukisema amina katika makusanyiko yao, wote wanaangalia ni nani huyu ambaye hana nidhamu. Hapa sisi huwa tunakula neno kama tumetulia, kwa sababu ni waaminio wa kiakili.
Ibilisi akipotosha neno la Mungu. Naona mavazi yameanza kubadilika polepole na watu wanatumia reasoning. Nabii alisema ufunike goti tu. Ukifunika goti, sister, hilo latosha. Nini shetani anadanganya watu? Kwa sababu baada ya goti atazidi kupandisha juu na atakuja na hoja nyingine ya kupandisha juu ya goti. Ni Ibilisi akifanya hivyo, akipotosha neno la Mungu. Nywele za ulimwengu zinajaa katika vichwa vya waaminio. Kiangalia hivi na ulimwengu hakuna tofauti. Na hata hivyo nabii alisema tengeneza nywele yako vile utaongozwa, lakini usiwe kama ulimwengu. Usiwe kama ulimwengu. Lakini sasa unaangalia wengi, unaangalia mwaminio, unaangalia ulimwengu, huwezi kuweka mpaka uko wapi baina ya mwaminio na ulimwengu. Ni kwa sababu ni ulimwengu uliingia ndani ya waaminio. The world is now taking over. Naona tunahitaji Mungu atusaidie, neno liweze kuwa na hatamu ndani yetu, liweze kuwa nanga ya nafsi kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nataka kuona kama naweza kupata nafasi ya kusoma hapa haraka kidogo ujumbe. Nabii anasema hivi, ujumbe huu unaitwa The Unity of One God. Anasema yani umoja wa yule Mungu mmoja. Anasema, but we find out how the devil patterns things. Tunaona vile shetani anachukua pattern ya vitu. All unrighteousness is only righteousness perverted. Uovu wote ni haki, utakatifu haki ikiwa imepotoshwa. A lie is only the truth turned around. Uongo ni ukweli ukiwa umepinduliwa. Good things that God does, wrong things is good things perverted. Mambo mazuri ambayo Mungu anafanya, mambo maovu ni mambo hayo ya Mungu yakiwa yamepotoshwa. So therefore, unrighteousness is righteousness perverted. Uovu ni haki ikiwa imepinduliwa. Satan cannot create anything himself. He only has to take what God has created to pervert it. Shetani hawezi umba chochote mwenyewe, anachukua kile Mungu ameumba na anapotosha. Man living with his wife is absolutely right, but take another woman, that is the same act is perverted and it's death. Anasema mtu akiishi na mkewe ni sahihi kabisa, lakini akichukua mwanamke mwingine na ni kitendo kile kile, anasema ni upotovu na mwisho wake ni mauti. One brings life, the other brings death. Kimoja kinaleta uzima, kingine mauti. That's the way all the things that Satan has got in his reach is just taking what God has made and changing it around. Shetani hana kitu cha asili. Yote aliyonayo ni yale ya Mungu, lakini akayapindua. Unaona? Akayapindua kitu ambacho kinatakiwa kuwa kitu kizuri, sasa kinakuwa ni uovu. Sikia vile anasema. Did you ever think of the Mohammedan religion? Umewahi kufikiria juu ya dini ya Muhammad, Uislamu? At the grave of Muhammad has been a white horse saddled for 2000 years. Anasema katika kaburi la Muhammad pamekuwa na farasi mweupe ambaye wanaweka pale. Kwa hivyo akifa wanabadilisha kwa miaka 2000. Every 4 hours the guard changes and another white horse is brought out. Kila masaa 4 wanabadilisha, farasi mwingine mweupe analetwa pale. And they do that reverently, na wanafanya hivyo kwa kichwa sana, and with constant belief that Muhammad will rise someday and ride the world down. Wakiamini Muhammad siku moja atainuka na aweze kutawala ulimwengu. They believe it, na wanaamini. Did you ever think why the white horse? Umewahi kufikiria ni kwa nini wanaweka farasi mweupe katika kaburi la Muhammad? Anasema, did you know the scripture says that Jesus shall come riding on a white horse and his vesture dipped in blood? Umewahi kujua maandiko yanasema Yesu pale ni Ufunuo 19, wakati anakuja mara ya tatu, anakuja na farasi mweupe na vazi lake limechovywa katika damu, and his name is called the Word of God. It is the Lord Jesus Christ shall come riding in the heavens with the armies behind him, riding on a white horse. Bwana Yesu atashuka kutoka mbinguni akiwa na farasi mweupe na majeshi ya mbinguni yakimfuata. Can you see that perverted religion turned around and make it Muhammad on a white horse? Unaona vile shetani alifanya? Akapindua jambo hilo na kusema ni Muhammad, ni Uislamu akiwa na farasi mweupe. Jesus is coming in the heavens and Muhammad is earthly. Yesu anakuja kutoka mbinguni lakini Muhammad ni wa hapa duniani. Alikufa na hajafufuka wala hawezi kufufuka mpaka siku ya mwisho ili ahukumiwe awekwe katika ziwa la moto. So Satan works with the earth thing while God works with the heavens. Shetani anafanya kazi na mambo ya hapa duniani na Mungu yale ya kiungu. Kwa Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba kile shetani anafanya ni kuchukua mambo ya Mungu na kuyapotosha. Na hivyo ndivyo vita tulivyo navyo, kwa sababu upotovu umeletwa mpaka ndani ya kampi ya ujumbe. Perversion is in the camp. Ndio sababu tunahitaji kwenda zaidi ya kujiita muaminiwa wa ujumbe. Tunahitaji kuzaliwa mara nyingine, Roho Mtakatifu aingie ndani ya kila mmoja wetu na aweze kuhuisha nafsi yako, aweze kuhuisha neno ili uweze kujengwa kwenye mwamba. Ndugu Branham anasema katika ujumbe Majina ya Makufuru, anasema watu wengi wana imani ya kiakili, wanajua neno lakini halijahuishwa, hawawezi kuwa washindi, hawajajengwa kwenye mwamba. Lakini wakati unapita jambo hilo la kuwa muaminiwa wa kiakili, you go past that, unapita jambo hilo, Roho Mtakatifu anashuka juu ya hilo neno na analihuisha. Nabii anasema sasa unakoma kuwa muaminiwa wa kiakili. Imani yako inageuka kuwa kutoka imani ya kiakili inakuwa imani ya kiroho kwa sababu ya ufunuo wa kiroho. Na hapo ndipo Yesu alisema atajenga kanisa lake. Unajengwa kwenye mwamba, mwamba wa ufunuo wa Yesu Kristo katika majira. Malango ya kuzimu hayawezi kushinda kanisa hilo, hayawezi kushinda huyo mwaminio. Sasa unakuwa mtu mwenye haki, uweze kudhihirisha Mungu katika majira haya na uweze kushinda uovu wote wa kizazi hiki. Na husimami mahali pamoja, lakini unazidi kuimarika na kukomaa ndani ya Kristo. Ili mradi umezaliwa, utazidi kuimarika na utazidi kukomaa. Unaona, tuna vita na mapambano dhidi ya upotovu, na huo upotovu hata umeingia ndani ya ujumbe. Kwa hivyo unaenda kwenye mtandao, unaona desturi za watu, unaona mavazi, unaona yale mambo wanafanya pale. Wengi sasa wamevutiwa sana na mambo ya ulimwengu. Itakufaidi nini ndugu ukisimama hapa upigwe picha na Cristiano Ronaldo? Ati mimi ndiye huyu kule Dubai katika uwanja wa ndege tulikutana na Cristiano Ronaldo nikapigwa picha. Itakufaidi namna gani? Na yule mtu ni ibada ya sanamu, anaabudiwa na watu ambao wanafuata soka. Ati because that looks cool. Hiyo inaonekana ni posh. Unaona? That's look cool to the people of the world. Nabii anasema hata wale wanavuta sigara, it looks cool. Lakini huyo mtu anafanya nini? They are imbibing death. Ni kifo wananyonya hapo akisema it looks posh, looks cool. Ni shetani akidanganya watu. Na tunahitaji Mungu atusaidie tuweze kuinuka katika maeneo ya tai, tuweze kuwa juu ya upotovu wote. Na usifuate watu ambao wamepotoka ati kwa sababu wanajiita waaminiwa wa ujumbe. Waaminiwa wa ujumbe, that is a general label. Hiyo ni label, ni kibandiko. Mwaminio halisi ni mtu ambaye amefanyiwa kazi na Roho Mtakatifu mle ndani. Ni mtu ambaye anageuzwa, anazaliwa mara ya pili, anaishi kila siku kwa njia ya haki. Every day you take your cross. Kila siku unabeba msalaba wako. Na sio mwaminio wa Sunday ati ukija hapa kuna nguo za kanisa sister, lakini katikati ya juma unaweza kuweka slit na utembee kule. Lakini ukija kanisani you have the longest dress, lakini sasa dress code ya katikati ya wiki, hata kama ni nguo fupi hamna shida, unasema ni nguo ya kazi. Hakuna mwaminio kama huu. Mwaminio ni mwaminio siku ya Sunday na siku ya Monday na Jumatano, ni mwaminio kila wakati. Hana nyuso mara mbili, kwa sababu ule ni udanganyifu. It is perversion and deception. Acheni tuombe. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asanti, tunainua jina lako tukisema unastahili. Asanti kwa neno lako Bwana ambalo umetuletea wakati huu ili liweze kutuonesha namna ya kujiendesha. Neno hili liweze kupata mamlaka na hatamu ndani ya kila mmoja wetu, na neno hili litusaidie kuweza kuwa na ushindi juu ya uovu wote wa hiki kizazi. Ulituweka katika hiki kizazi kiovu, na hata hivyo Bwana ulijua ya kwamba tutakuwa washindi. Tusaidie Bwana kupata ufahamu wa kiroho, tusaidie kuwa na imani kamilifu, tusaidie kuelewa namna ya kujiendesha ili tuweze kukupendeza katika maisha yetu ya kila siku, na tuweze kushinda kizazi hiki na uovu wote wa kuzimu uweze kuwa chini ya miguu yetu. Asante Mwenyezi Mungu, chunguza maisha ya kila mmoja wetu. Mahali palipo na udhaifu ondoa udhaifu, mahali palipo tupu umjaze Bwana kile ambacho anahitaji, umkirimie kwa jina la Yesu Kristo. Tusamehe dhambi na hatia na makosa Bwana, tusaidie tusikwame katika hii safari, lakini kila mmoja asonge mbele. Asante Mwenyezi Mungu. Wale wagonjwa ninaomba unyoshe mkono, gusa miili yao, ondoa maradhi, kwa sababu kwa mapigo ya Yesu Kristo tulishaponywa tayari. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Pokea sifa na shukurani.
Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.